DW Habari za Afrika.
Brazzaville. Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika limesema linakaribia kupata takriban dozi milioni 1 za chanjo ya Mpox na kuwataka watengenezaji kubadilishana teknolojia ya kutengeneza chanjo ili kukabiliana na ugonjwa huo. Mkurugenzi mkuu wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC, Jean Kaseya, amesema nchi kadhaa zimeahidi kupeleka chanjo kwenye nchi za Afrika ambazo zimekumbwa na mlipuko wa Mpox, huku Uhispania pekee ikiahidi dozi 500,000 za chanjo. Kaseya amesema dozi 215,000 za chanjo tayari zitatolewa na kampuni ya madawa ya Denmark ya Bavarian Nordic, lakini amesisitiza upelekaji wa teknolojia ya kutengeneza chanjo ili ziweze kutengenezwa barani Afrika. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo imeathirika zaidi, huku ikiwa na asilimia 90 ya visa vilivyorekodiwa mwaka huu wa 2024. Nairobi. Ethiopia imeonya kwamba ujumbe mpya unaoongozwa na Umoja wa Afrika nchini Somalia unaweza kuzidisha hali ya wasiwasi katika eneo la Afrika Mashariki ambako tayari kuna hali tete. Kauli hiyo imetolewa jana baada ya Misri kusema imepeleka msaada wa kijeshi kwenye nchi hiyo inayokumbwa na migogoro. Ujumbe huo mpya unaojulikana kama AUSSOM unatarajiwa kuchukua nafasi ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika mwezi Januari ambacho kilipelekwa Somalia kupambana na kundi la Al-Shabab. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ethiopia imeeleza kuwa ukanda wa pembe ya Afrika unaingia katika hali isiyo ya kawaida na kwamba nchi hiyo haiwezi kukaa kimya wakati wahusika wengine wanachukua hatua za kuuyumbisha ukanda huo. Ethiopia imesema inayefuatilia kwa karibu matukio hayo. Beni. Mateka 43 waliokuwa wanashikiliwa na waasi wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu ambao waliokolewa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda wamerejea kwenye maisha yao ya kiraia. Jeshi la Kongo lilisema jana kuwa siku ya Jumanne lilifanya sherehe kwa ajili ya raia 43 wakiwemo wanawake 16 na watoto 24 katika mji wa Beni. Msemaji wa jeshi la Kongo kwenye jimbo la Kivu Kaskazini, Luteni Kanali Mak Hazukay amesema mateka hao waliokolewa takriban miezi 6 iliyopita katika operesheni ya pamoja ya kijeshi ya Kongo na Uganda baada ya kukamatwa na wapiganaji wa ADF. Asasi ya kiraia itawasaidia watu wazima huku ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo ukikabidhiwa watoto. Luteni Kanali Hazukay amesema huduma hizo zimegawanywa ili kuzikabidhi rasmi taasisi zinazofaa kwa ajili ya kuwasaidia kurejea katika maisha ya kawaida. Abidjan. Umoja wa Ulaya umelaani shambulizi linalodaiwa kufanywa na waasi wa jihadi ambalo liliwaua watu kadhaa Burkina Faso mwishoni mwa juma lililopita. Mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell alisema jana kuwa wanalaani vikali shambulizi la kigaidi huko Barsalogho ambalo lilisababisha mauaji ya mamia ya watu hasa raia. Kulingana na Borrell, Umoja wa Ulaya unaonyesha mshikamano na Burkina Faso na unatuma salamu za rambirambi kwa familia ambazo ndugu zao wameuawa na inawatakia afueni ya haraka waliojeruhiwa. Amesema Umoja wa Ulaya una wasiwasi mkubwa kutokana na hali ya usalama kuendelea kuwa mbaya kwenye nchi hiyo na katika ukanda wa Sahel na inahimiza juhudi za kuzuia kuongezeka kwa ghasia. Siku ya Jumanne, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia alilaani vikali mashambulizi hayo ya kigaidi. Wafanyakazi wawili wa kutoa misaada walikuwa miongoni mwa waliouawa. Banjul. Waziri wa sheria wa Gambia Dawda Jallow ametetea rasimu ya katiba mpya yenye lengo la kuimarisha nchi hiyo ndogo ya Afrika Magharibi baada ya miaka mingi ya udikteta. Jallow ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa serikali amesema katiba hiyo inapaswa kupigiwa kura mwaka ujao. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.